Jumatano ya tarehe 12 ya mwezi wa 8. Mimi naitwa Danzo ya Mr. Update, na hii hapa ni time nzuri sana ya mimi na wewe kukaa kwa ajili ya kupeana updates kuhusiana na kile ambacho kinazunguka sasa hivi town. Anyways, turudi nyuma kidogo. Nyuma kidogo tuliwahi kushuhudia performance ya Diamond Platnumz kwenye MTV, ambako ilikuwa ni performance ya ngoma yake ya Jeje. Na kwenye ile ngoma alituonyesha nyumba yake nzima kuanzia ambako alikuwa amelala, kwa maana kwamba bedroom, akatoka akaenda kutuonyesha mpaka, lakini kikubwa ambacho kiliwavutia watu wengi, alituonyesha sehemu ambayo anaweka nguo zake ama dressing room wenyewe wanasema. Ilikuwa ni chumba kabisa kimejaa nguo tofauti tofauti, nyingine hajawahi kuvaa, hatujawahi kumuona nazo. Ika grab attention ya watu wengi sana kwamba huyu jamaa ana nguo. Anyways, ni kama vile leo kitendo kile pale kimelipwa na msanii Dogo Janja, ambaye nyuma pia alishawahi kusema kwamba yeye ndo msanii pekee anayevaa na kupendeza Tanzania nzima. So leo kupitia ukurasa wa Instagram wa MADEE ameposti video ikiwa inamuonyesha Dogo Janja yupo kwenye chumba chake cha kuwekea nguo, chumba ambacho amevaa anaweka nguo, yani sehemu ambayo anatunza nguo. Ni chumba kikubwa, kina drawer kubwa sana, zimejaa nguo tu, zimejaa viatu na sehemu tofauti tofauti kama ambavyo unaona hapa, na akaisindikizia na caption ambayo inasomeka, anasema wewe unajifanya mwanamuziki, una jeans moja, raba mbili, boxer moja, alafu unatukana tukana watu mitandaoni. Hapo sio dukani, ni room for dressing, na hiyo na huyo ni yeye, na bado mimi na baadaye nitawaonyesha. Ndio maana tunamwambia Mungu asante. Sema hiyo kanga vipi? Mnajua ilivyoandikwa? Na muogopa, na naogopa, na muogopa, anasema naogopa simba na meno yake, simuogopi binadamu na maneno yake. So hii ni post ambayo imetokea kwenye ukurasa wa Instagram wa MADEE akiwa anatuonyesha chumba ambacho Dogo Janja anatunza nguo zake, chumba ambacho Dogo Janja anaweka nguo zake na nini, na anasema kwamba hiyo ni Dogo Janja tu ambaye ni msanii wake, baadaye yeye atatuonyesha. So una nini cha kusema? Nadhani hii inaendelea kuwa series ya wasanii kutuonyesha kile ambacho wanakimiliki au pengine nyumba zao zipoje. Na as you can see kuna sehemu nyingine Dogo Janja anatuonyesha kuna picha zake, picha za watu wengine tofauti tofauti, na nadhani haya yalikuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye show ya Big Sunday Live ambayo alienda kuperform ngoma yake aliyomshirikisha Commando Lady Jaydee. Pata nafasi yako wewe kuitazama nyumba pamoja na hicho chumba cha Dogo Janja, afu tuambie vipi kwenye kile ambacho Diamond ametuonyesha, unaonaje? Tupe comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo in day one. Acha nikuambie tu ukweli ni kwamba sasa hivi kama haujapata kifurushi chako au kingamuzi chako cha DStv utakuwa unakosa vitu vingi sana, kwa sababu DStv wamekuletea kitu kinaitwa Date My Family, ambako ni tamthilia ambayo ina uhalisia kwa kiasi kikubwa sana, jinsi ambavyo watu wanaweza wakaenda kwenye familia ya mtu na kutaka kupata mpenzi, familia inavyompokea and all that. So kama haujapata nafasi kabisa ya kumiliki kingamuzi cha DStv unakosa mambo mengi sana. Make sure unakimiliki kingamuzi cha DStv. Lakini big shout out pia kwa washikaji zetu Tecno, wanakupa nafasi ya wewe kushinda mpaka IST. So endelea kuwa mtumiaji wa Tecno na kuenjoy zaidi. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater. Tunakutana sana kwenye updates za town, na sasa hivi naendelea kuku update kupitia SamMisago TV. Big shout out to man behind the camera. Huyu jamaa anaitwa Mkogoti. Ni check kupitia kurasa yangu wa Instagram, natumia Danzo TZ, DANZO TZ. Mcheki Mkogoti, anatumia Mkogoti kama inavyoandikwa MKOGOTI TY. See you next time.
Kijora changu.
Unganisha mpaka wagetini.